Kwa hivyo pale kulikuwa na brothel, by the way. Hata nimeandika hapo brothel kwa kitabu.
Prison kuna brothel?
Kunazo. Hey, unasema nini?
Mtu anauza haga.
Ai, brothel iko.
Basi acha hiyo.
Ai, mimi sikudanganyi.
Mwanaume anauza haga.
Ai. Ziko. Kitu ya kwanza, jela kuna zile nyumba special zinakodishango kufanya hiyo kazi. To brother, hizo manyumba. Na hizo nyumba ziko. Na wana timing watu wakienda jua ndio hiyo kazi inafanywa. Tuko pamoja? Wana time watu wakati wameenda jua, hapo ni wanini, wana nini? Mwanaume alafu sorry, wana maskari wakati watu wengine wameenda break, wanaenda kuota jua, hiyo ndio kazi inafanywa. Kuna nyumba.
Sasa watu wengine wameenda kuota jua, kuna wengine
Kuna wengine sasa wamechukua hiyo nyumba wameifanyia kazi. Kuna jela wanaitangwa mende na mtoto. Inaitangwa mende, hiyo ndio lugha ya jela. Kuna mende na mtoto. Sikia mende na mtoto. Kunao. Wanaenda kufanya hiyo kazi na wamekuonyesha hiyo nyumba inalipwa. Inalipwa, lakini hiyo nyumba lazima yule mkubwa hiyo nyumba lazima kuwe kwa hiyo game.
Kwa hiyo mix.
Kwa hiyo mix ndio apatie, kwa sababu kuna mtu fulani atapatiwa. Hiyo sio. Alafu kuna vijana. Jela kuna malaya tu kama uko raia.
Kai.
Malaya wale unasikia malaya wa kujiuza. Akona mwanaume huyu, akona huyu, akona huyu, akona huyu. Lakini hao watu wagi most of the time wanakufia jela. Nishaona, isipokuwa ilikuwa another block.
Yes.
Ya kwamba kuna kijana alikuwa anafanya hiyo kazi lakini alikufia jela. Kwa sababu unakuja unajua vita, unakuja unapiganisha wanaume, wanaume wanaweza kupigana alafu mwishowe unadungwa. Kuna kijana alidungwa na kisu, kwanza alikatwa mkono.
Mkono mzima hivi ikakatwa.
Alikatwa mkono na huyu jamaa alikuwa wazimu yule mkata, alipeleka mpaka GT office. Amebeba mkono hivi.
Akasema nimemkata.
Nimemuua. Sasa hata kuwa mtu unajua jela sio kitu. Si uko na kesi kubwa kuliko hiyo. Kwanza mtu anataka auwe mtu, wacha nikwambie jela utakufa haraka. Kwa sababu kuna mtu anataka akuue ndio apate nafasi ya kwenda kotini. Utafanya nini?
Rudishwa kotini na kesi yako.
Na kesi yako sasa apate nafasi. Unajua nimehukumiwa kifo na sitokangi pale. Sasa mtu akitaka kufanya jambo aendage kotini atafanya nini?
Atakuwa.
Atakuua. Unajua akikuua ataenda shtakiwa na mada. Si amepata nafasi ya kwenda kotini, kwenda town Nairobi, anatembea na gari. Anaambia watu wako kuja muangalie pale. Kwa hivyo utampata town kila wakati na kunywa maziwa na kula mkate, unajua kwa pale unaenda pengine atapata hizo vitu. Kwa hivyo kuna watu wanafanya hivyo na kuuawa ama kufanya kesi kama hiyo sio hiyo, that's nothing in prison. Sababu watu wanaweza fanya, hata kuna mtu anafanya dereba kama huyu jamaa alifanya hiyo kesi. Sio pengine sasa ako jela ama kwa raia sitamtaja. Lakini alikuwa anataka nafasi, hata kama alimuua kwa sababu ya hiyo mambo yao, hata alipata nafasi ya kwenda kotini.